Nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kushukuru wewe ambaye hakika uko nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Najua wengi wameenda mikoani kwa ajili ya kula sikukuu na ndugu na jamaa. Disemba ni mwezi wa familia. Kwa hivyo watu wengi hukusanyana familia kwa familia, wanakutana kwa mababu na mabibi kuonyesha vijukuu, kuonyesha vitukuu, basi inakuwa ni baraka katika familia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunawasifu wenzetu Wachaga, wameweka sheria kabisa ya kwamba Disemba kama huna shughuli lazima tukutane home. Home sweet home. Bwana asifiwe sana. Lakini kiroho tuko pamoja. Asubuhi wengi wamenipigia, walioenda Mbeya, walioenda Moshi, walikuwa wameenda kule wapi Marwa. Mara ni Mara. Walioenda Bukoba. Yaani basi wamesema mchungaji tusalimie kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Shilo 2019. Pigieni Bwana makofi. Hakika tumemuona Mungu. Hakika Mungu alitutembelea. Kweli kabisa, wengi tumenyweshwa maji, tumenyunyiziwa maji tuliokuwa wakavu. Kanisa sasa hakika, yani watu wana uamsho fulani. Waliokuwa wamelala wameamka, waliokuwa wamepoa kiroho wamepata nguvu mpya. Tumechajiwa betri za kiroho. Sasa hivi tuko fiti tayari kwa mwaka mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusimame basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya Shilo. Tumwambie Mungu asante kwa maana ulikuwa katikati yetu, kwa maana tumekuona ukiponya, ukigusa watu, ukibariki. Wachungaji, naomba tuombe. Baba, asante.
Baba, katika jina la Yesu, inua tu mikono yako, mshukuru Bwana.
Kila mtu aombe, kila mtu aombe.
Ni nani aliyekuwa mwema katika Shilo? Watu waliponywa, watu walifunguliwa, miujiza ilitendeka, maajabu yalionekana.
Tunalitukuza jina lako, maana wewe ni Bwana, maana wewe ni mwaminifu.
Baba, tunaliinua jina lako kwa ajili ya
Asante kwa ajili ya Shilo, tumeona mkono wako Bwana,
Shukuru
kongamano letu la
tumeona
Bwana, shukuru Bwana.
Shilo
ukigusa kila mmoja.
Inua kinywa chako mshukuru
2019.
Baba, tunakushukuru, tunakuinua Yesu,
Mungu. Asante kwa ajili ya kongamano la Shilo.
Matendo yako
Tumekuona Jehova kwenye Shilo hii.
tunasema asante, asante kwa ajili ya kongamano.
Tumeona ukituponya Bwana.
Asante Bwana,
uliponya watu wengi,
Asante kwa ajili ya wanenaji wetu.
endelea kuwatumia watu wako, endelea kugusa watu wako.
Asante kwa ajili ya bishop wetu Dr. Gertrude Mpangala Rwakatare.
Baba, tunakushukuru, tunakuinua kwa ajili ya Shilo, tunakushukuru Bwana, tunaliinua jina lako e Mungu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, tunakuinua tena, tunakushukuru kwa ajili ya Shilo, kwa ajili ya Shilo.
Tunakushukuru Jehova, umeonekana Mungu, tumekuona ukiponya wagonjwa, tumeona ukiuisha nafsi zetu, tumeona ukiponya Bwana, tumeona ukifariji waliovunjika mioyo, tumekuona Jehova. Asante kwa ajili ya kongamano hili, asante kwa ajili ya Bishop Wamoya, asante kwa ajili ya Lucy na Tasha, asante Jehova kwa ajili ya wanenaji wote, asante kwa ajili ya kamati.
Tumeuona mkono wako, tumeuona mkono wako, tumeona ukitembelea watu, tumeona ukiwafungua watu.
Tunakutukuza Bwana, tumekula kimwili, tumekula kiroho.
Baba, asante, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana kwa ajili ya Shilo, kwa ajili ya Shilo.
Mungu tunakushukuru, asante kwa waliojitoa, asante kwa ukuu wako katika jina la Yesu. Wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, tunakushukuru,
Tumeuona mkono wako, tumeona nguvu zako, tumeona uwezo wako,
Asante kwa amani,
tunakuinua,
tumeona neema yako.
asante kwa matendo yako
tunakuadhimisha
Tunakuinua tena,
makuu.
katika jina la Yesu.
tunalitukuza jina
Sema
Tunalitukuza jina lako,
lako,
amina,
umekuwa mwema Bwana.
maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni mwaminifu Bwana.
sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante Bwana.
Wangapi walifurahishwa na Shilo? Mwambie jirani yako maono haya ni ya Bishop Rwakatare. Mwambie hakuna Shilo nyingine Tanzania, imeanzishwa na Bishop Rwakatare. Wangapi wanampenda askofu wetu?
Amen.
Kwa kweli askofu, Mungu akubariki sana kwa ajili ya maono haya ya kongamano la Shilo. Mimi mwenyewe ni mbarikiwa mmojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Shilo 2015 nilimuona Bwana. Pigia Yesu makofi tena. Nilipata mtoto mzuri anaitwa Samueli na sasa ni mkubwa anaanza nasare. Pigia Yesu makofi tena kwa ajili ya Samueli. Wangapi wanampenda bishop wetu? Mimi napenda tumuombee askofu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maono haya yazidi kuendelea kupanuka.
Yes.
Tuwe na Shilo ambayo itaweza kukamata Afrika nzima. Tuwe na Shilo ambayo inaweza kukamata dunia nzima.
Oh, yes.
Wangapi wanaamini?
Amina.
Inua mikono yako, elekeza kwa askofu wetu. Wazee wa kanisa mnaweza mkasogea pale tuweze kumwombea askofu aweze kuendelea kuwa na maono makubwa zaidi. Hili kongamano halijawahi kutokea jamani. Hebu elekeza mikono yako hapa. Twende tuombe mbele za Bwana. Muombe tu Mungu ampe afya njema.
Mungu aendelee kuweka mafunuo ndani yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunakutukuza Bwana.
Asante Bwana kwa ajili ya bishop wetu Dr.
Asante Bwana kwa ajili ya askofu wetu, tunamleta mikononi mwako Baba, mwatamie Yesu, mfunike kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu ya Yesu.
Gertrude Mpagala Rwakatare. Amekuwa mwanzilishi wa kongamano hili, amefanyika baraka. Wengi tumebarikiwa, wengine tumepata watoto, wengine tumekuwa kiroho, wengine wamepona, wengine wamezaa.
Tunamleta Bwana mikono yako Baba, ukamlinde.
Tunakushukuru Bwana, ametuletea wanenaji kutoka mataifa mbalimbali.
Mkumbuke Bwana, mkumbuke Yesu, kumbuke Bwana, kumbuke mtumishi wako, usimwache usiku na mchana.
Tumekula, tumeshiba, tumefurahi, tumenenepa. Endelea kumwinua Bwana.
Baba mkumbuke, Baba mwatamie.
Bwana, asante kwa ajili yake, ukaendelee kumpanua, ukaendelee kumuinua, ukaendelee kumuisha Bwana kiroho hata kimwili, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Yehova, asante Bwana. Tunamwatamia Baba, tunamfunika kwa damu yako, kwa yako, kwa damu yako, kwa damu ya Yesu.
Afya yake ya kimwili ikaimarike katika